Vile ndugu Faruku ameeleza, mnajua hapo mbeleni tulikuwa na kura. Kura tulizopiga wale walishindana ilikuwa ni Raila Amolo Odinga na William Ruto. William Ruto akashinda, Raila Odinga akakuwa namba 2. Hivi leo tunavyoongea hapa Malindi kwa hii mkutano, kama hukupigia William Ruto kura ya urais, ulipigia Raila Odinga. Hao viongozi wawili sasa wanafanya kazi pamoja katika broad based government. Kwa hivyo na sisi kama wananchi tuwafuate, kwa sababu wao ndio tuliwapigia kura. Je, mtafuata viongozi wetu? Wale wanasema tufuate William Ruto na Raila Odinga watuonyeshe kwa mkono. Pili, hapa pwani niseme nisiseme, uchumi wa pwani unategemea pahali pakubwa sana mapato kutoka kwa utalii. Kweli si kweli? Mahoteli yako hapa pwani yanaandika watoto wetu.
Nimetumia na Sifa lakini hayuko online.
Hapa pwani kama miaka mbili kiwango cha miaka 2 tangu William Ruto achukue hatamu za uongozi, idadi ya wale watalii wanatoka nchi za nje kuja hapa Kenya imeongezeka kwa kadri ya watalii karibu nusu bilioni.
Angekuwa najua angekuvalisha jembe. Unajua zako ni kwa zitaangulia zako. Zako zitaangulia zako.
500 million more tourists have visited our country since President William Ruto became the president of Kenya. Utalii sasa umeanza kunawiri. Utalii sasa umeanza kukua. Na ndio maana nimekuja hapa niwaulize watu wa pwani, watu wakileta machafuko Kenya, watu wakileta maandamano Kenya, wazungu wakiwa huko nchi za ng'ambo wanaona ni kama Kenya ni nchi ya vita, wanakataa kuja hapa Kenya, utalii uharibike, uchumi wetu uharibike na umasikini utaendelea kukita hapa pwani. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anapanga maandamano, mtu yeyote ambaye anapanga maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, huyo si rafiki ya watu wa pwani, kwa sababu watu wa pwani wanategemea utalii na watalii hawawezi kuja katika nchi ambayo iko na vita. Mnanielewa ama mnielewi? Mnanielewa ama mnielewi? Mnajua pale mbeleni rais alikuwa na naibu wa rais mwingine, na huyo naibu wa rais kila mara huyu mbunge wenu Amina Mnyazi akitafuta rais ndio mpate barabara za lami, huyo naibu wa rais wa kitambo anasema kura ya watu wa Malindi ni kidogo, watu wa Malindi hata hawakupigia William kura, hawana shares. Huyu Amina Mnyazi akitafuta rais ndio mpate stima, ama nyinyi mmepata stima ya kutosha? Ndio watu hapa Lango Mbaya wapate stima. Huyo naibu wa rais wa kitambo anasema kura yenu ni kidogo, hata mkupigia William Ruto kura hamuna shares. Mnanielewa mnielewi? Kina mama hapa Malindi mnataka mjengewe soko ama mtaki mjengewe soko? Lakini huyu mbunge wenu akienda kutafuta soko, huyo naibu wa rais wa kitambo anamwambia mimi ndio niko na register ya shares pale Malindi, hamkupigia William kura, hatuwajengei soko. Juzi amekuja hapa ati anawaambia nyinyi watu wa pwani ni makazini. Ni kazi ni wakati hayuko kwa kiti, na wakati ako kwa kiti asaidii nyinyi, anatenga nyinyi. Mnamwambia namna gani? Aende asiende? Nikaona huyu jamaa tukiendelea kuwa na yeye kama naibu wa rais wa Kenya, itamaliza miaka 5 na watu katika sehemu nyingi za Kenya watapata maendeleo. Nikajitolea muhanga, nikapeleka mswada katika bunge na mliuona, hamukuona? Nikasema huyu jamaa aondoke kwa sababu watu wa Malindi lazima wapate maendeleo. Nikasema huyu jamaa aende ndio watu wa Malindi wapate stima. Alienda hakuenda? Tulifanya jambo mbaya ama tulifanya jambo nzuri?